Anamuuliza pale, baada ya kusikia kwamba huyu mtu ameshaamini mimi ninaweza nikampa kitu, anamuuliza nikupe nini? Nikufanyie nini wewe kipofu? Si tunaelewana? Anamuuliza nikufanyie nini? Hata wewe sasa hivi Yesu akikuuliza una jambo ambalo unalo moyoni mwako la kufanyia. Mwingine anasema mimi nataka nyumba, mwingine anasema nataka gari, mwingine, kila mtu ana lake hapa. Mwingine anasema nataka mume. Lakini sasa usio unataka mume afu kwenye taswira zako unataka fulani. Ungenikuta mimi wakati namchumbia huyu, ungenikataa. Si huyu hapa bwana, kwani naongea mbali? Yaani ungenikataa faster tu, ungeniambia faster wewe kijana muuni muuni wewe sikutaki. Mama kapambana wewe. Sione hivyo, kaluka viunzi. Bwana Yesu asifiwe. Kaluka nini? Kaluka viunzi. Sione hivyo. Kwa hiyo muda mwingine unaweza kuona taswira yako tayari kichwani, ukasema namhitaji huyu, kumbe huyo huyo unayemhitaji kwa wakati huo tayari wale waliokuwepo asubuhi niliyosema ana unafiki ndani mwake. Ukiingia tukabadilika, anakuwa katika uhalisia. Sasa ngumi zinaanza, matusi yanaanza, vurugu ndo zinaanza. Unaanza kumwambia mchungaji, hivi hivi huyu ndio Moses yuli ambaye ulinifungisha naye ndoa, huyu ni mwingine. Kumbe shida alikuwa akupate wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni magoti sana. Pigeni magoti kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaulizwa, Yesu anamwambia nini kinautesa moyo wako? Unakatishwa tamaa na nini? Anakuuliza nini unakihitaji kwa sasa hivi? Sawa, una kazi, una nini? Nini unachokihitaji baada ya kukaa sehemu iliyo sahihi na ni mwaminifu? Sisi tunaelewana? Sisi tunaelewana? Mimi nilikuwa na maombi ya wiki nzima. Saa nyingine ninachoombea ni Mungu tu afanye kitu ndani mwangu ambacho yeye anataka afanye. Kwa hiyo nikawa tu kwenye maombi wiki nzima naomba. Ukiniambia naombea, nisiombei familia yangu, siombei watoto wangu, wala siombei biashara zangu. Naomba tu Mungu fanya kitu kwenye maisha yangu unachotaka nikifanye. Na nilipokisikia na nilipokipata ndio leo unaniona nimesimama hapa. Kwa hiyo usije ukatumia taswira zako, mtazamo wako kumwambia Yesu. Huyu mtu baada ya kuulizwa na Yesu akasema kitu kilicho kweli tatizo lake. Akasema nataka tu nione. Maana Yesu alikuwa anaomba, angeweza kuomba hela. Si anajua Yesu anatembea na makutano yote, kwani alikuwa ana hela? Angeweza kumwambia bwana mzee, na huu mkutano wako wote na wanafunzi utakuwa na pesa, nitoe. Nipe kidogo hapa mimi nipate chakula. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa inamfanya akae pale pembeni kuomba. Akataja kitu kilicho sahihi. Yesu akamwambia, hakumwombea. Hakumwombea. Akamwambia enenda zako, imani yako ime. Kwa hiyo muda mwingine ukishakaa sehemu sahihi na imani ikajengeka, ndicho kinakwenda kukuponya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu huyu akaambiwa na Yesu, enenda zako, imani yako imekuponya. Kwa hiyo unapokaa sehemu sahihi na imani sahihi, ndugu yangu, lazima upokee. Hiyo haina mjadala. Kwa sababu maisha yako unakuwa umemwachia nani? Yesu. Maisha yako 100% unasema ni nani? Yesu. Nikishindwa mimi basi Yesu tumeshindwa wote. Kwa sababu unasema wewe unakaa ndani yangu na mimi ndani yako. Kwa hiyo kama tunaishi pamoja, nikishindwa mimi na wewe umeshindwa. Si anakaa ndani mwangu na mimi ndani yake. Tukishindwa kujenga ujenzi wa kanisa, maana tumeshindwa na nani? Na Yesu naye kashindwa. Na ninakwambia ndugu yangu, Yesu anasema hakuna jambo asilo chini ya jua. Na Mungu akiwa upande wetu, nani anaweza kuwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.